Tulisema ni udhia. Udhia tulisema ni watu wanaoweza kutengeneza vitu ambavyo havipo. Ni mtu mwenye wivu, mtu anakutengenezea mikwara ambayo haipo, anakutengenezea maumivu ndani ya moyo. Huo ni msumari wa tatu. Msumari wa nne tulisema ni adha. Adha ni matukio ya ghafla, na nikasema mfano, unaweza kuondoka nyumbani una amani, ghafla likatokea jambo la kutokea likaondoa ile amani. Kwa hiyo adha inakufanya kwamba wewe ile adha inakufanya uishi na watu vizuri, ili unapoondoka wakutamkie maneno mazuri. Na nilisema.